Tunaanzia uchambuzi na Mashariki ya Kati kuangalia vita vinavyoendelea huko Iran, wakati vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran vikiwa vinamaliza siku yake ya 12 hivi leo. Kamandi ya jeshi la Iran imesema dunia inapaswa kujitayarisha na kununua pipa moja la mafuta kwa dola 200, na wakati meli zaidi zikishambuliwa kwenye eneo la Ghuba, huku Israel nayo ikisema haijaweka ukomo wa kumalizika kwa vita hivyo hadi pale itakapofikia malengo yake. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Jumatano ya leo Iran ilirusha makombora kadhaa kuelekea Israel na pia kuyalenga maeneo mbalimbali ndani ya Mashariki ya Kati, ikiashiria kwamba bado inaweza kupambana na kuweka pabaya mfumo wa usambazaji mafuta duniani licha ya Pentagon na Tel Aviv kudai kuwa zimeshambulia vikali sana Teheran. Jeshi la Iran limesema limefanya mashambulizi kuelekea kituo cha kijeshi cha Marekani kaskazini mwa Iraq, makao makuu ya jeshi la majini la Marekani kwenye eneo la Mashariki ya Kati huko Bahrain na pia katikati ya Israel. Milipuko kadhaa ilisikika ikiitikisa Bahrain, huku huko Dubai watu wanne wakijeruhiwa kutokana na droni mbili zilizoanguka karibu na uwanja wa ndege. Bei za mafuta zilizokuwa zimepanda sana mapema wiki hii zinaonekana kupungua japo kidogo, huku wawekezaji wakimwomba Rais Trump wa Marekani atafute njia za kuvimaliza vita hivyo alivyovianzisha na Israel haraka na ambavyo vinakaribia wiki yake ya pili sasa. Lakini hadi sasa hakuna ishara ya upande wowote kulegeza misimamo yake wa dalili kuwa meli zinaweza kupita salama kwenye mlango bahari wa Hormuz ambao kawaida hupitisha robo ya mafuta yanayotumika ulimwenguni. Msemaji wa kamandi ya jeshi la Iran Ibrahim Zolfaqari amesema dunia ijitayarishe kununua pipa moja la mafuta kwa dola 200 za Kimarekani kwa sababu bei ya nishati hiyo muhimu hutegemea hali ya usalama kwenye Ghuba ambao alisema amechafuliwa na Wamarekani na Waisrael. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema mashambulizi yao yataendelea dhidi ya Iran bila kuweka ukomo wowote wa wakati hadi pale malengo yote yatakapofikiwa.
אנחנו נמשיך.
Tutaendelea kushambulia na kutokomeza utawala huu na mifumo yake mjini Teheran na Iran nzima, siku hadi siku, shabaha hadi shabaha. Tutaendelea tu pia kuwawezesha Wairani kuinuka na kuuangusha utawala huu. Hilo hapana shaka ni juu yao wenyewe.
Lakini badala ya Wairani kujitokeza kuupindua utawala wao, mchana wa leo maelfu ya watu walijitokeza kwenye mitaa wakishiriki maziko ya makamanda wa juu wa kijeshi na watoto wadogo waliouawa kwenye mashambulizi ya Israel na Marekani, wakibeba majeneza yaliyofunikwa bendera na picha za kiongozi wao aliyeuawa Ayatullah Ali Khamenei na mtoto wake aliyerithi nafasi yake Mujtaba. Waombolezaji hao walipaza sauti zao kuonyesha utayari wa kuilinda nchi yao katika hali yoyote wanayokabiliana nayo. Zaidi ya watu 1300 wameshauawa nchini Iran tangu Februari 28 pale Israel na Marekani zilipoanza mashambulizi yao dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Wengine kadhaa wameuawa nchini Lebanon, huku Israeli ikipoteza watu 13 na Marekani ikisema imepoteza wanajeshi 7 na wengine 140 wakijeruhiwa.
Ni Mohamed Khelef akituondoa kwenye uwanja wa vita huko Mashariki ya Kati na kutupa nafasi ya kutazama athari za vita hivyo. Ujerumani na Austria tayari wamesema wataruhusu sehemu ya akiba yao ya mafuta kutumika kufuatia ombi la shirika la nishati la kimataifa kwa wanachama wake kutoa mapipa milioni 400 ili kupambana na kadhia ya kupanda kwa bei ya nishati kutokana na vita hiyo ya Mashariki ya Kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Na baada ya mawaziri wa nishati wa mataifa hayo kusema wako tayari kuchukua hatua zote muhimu. Babu Abdallah na ripoti hiyo.
Waziri wa nishati wa Ujerumani Katherina Reiche amesema Ujerumani iko tayari kukubaliana na ombi hilo ikiwa litapitishwa, licha ya kwamba bado iko salama katika eneo la ugavi wa mafuta.
Die Internationale Energieagentur hat daher gestern Abend ihre Mitgliedstaaten gebeten, Ölreserven im Umfang von 400 Millionen Barrel, das sind gut 54 Millionen Tonnen, freizugeben.
Shirika la nishati la kimataifa iliziomba nchi wanachama wake jana jioni kutoa akiba ya mafuta yanayofikia mapipa milioni 400 ama tani milioni 54. Tutazingatia ombi hili na kutoa mchango wetu. Hii ni kwa sababu Ujerumani inaunga mkono kanuni muhimu zaidi ya IEA ya mshikamano wa pande zote.
Dieser Bitte werden wir nachkommen und unseren Beitrag dazu leisten, denn wovon Deutschland aktuell ausgeht, nimmt das Bundeswirtschaftsministerium unmittelbar Gespräche mit dem Erdölbeförderungsverband auf, um Details einer Freigabe für die deutsche Reserve zu klären.
Ikiwa pendekezo hilo litakubaliwa, wizara ya uchumi ya Ujerumani itaingia mara moja katika mazungumzo na jumuiya ya wasambazaji petroli ili kufafanua kwa undani kuhusu kutolewa kwa akiba ya Ujerumani.
Mataifa saba yenye nguvu kiuchumi ulimwenguni G7 yametangaza hii leo kuwa yako tayari kutumia akiba ya kimkakati ya mafuta ili kukabiliana na ongezeko la kupanda kwa bei ya mafuta ghafi kutokana na vita hivyo kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati. Ni tangazo lililotolewa katika mkutano kwa njia ya video ulioongozwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Paris kabla wakuu wa mataifa hayo ya G7 hawajakutana kujadiliana kuhusu kuporomoka kwa uchumi kunakoshuhudiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na vita hivyo vya Marekani na Israel dhidi ya Iran ambavyo vimeingia wiki ya pili. Mawaziri hawa wa nishati wamesema kimsingi wanaunga mkono utekelezaji wa hatua za haraka za kushughulikia hali hiyo, ikiwa ni pamoja na matumizi ya akiba ya kimkakati. Ufaransa kwa sasa ndio rais wa mzunguko wa IEA. Jana Jumanne, mataifa wanachama wa shirika hilo la IEA lenye makao yake mjini Paris yalifanya mazungumzo kuangazia mzozo huo ili kutathmini usalama wa usambazaji na uwezekano wa kutolewa kwa akiba ya dharura wakati mzozo huo ukiendelea kuathiri masoko. Japan nayo imesema itaruhusu kiasi cha mafuta yake ya akiba kuanzia Jumatatu. Soko la mafuta ghafi limeathirika pakubwa tangu Marekani na Israel zilipoanza kuishambulia Iran mwishoni mwa mwezi uliopita, huku Teheran ikilipiza kisasi kwa kushambulia kambi za Marekani zilizoko katika eneo la Ghuba lenye utajiri wa mafuta na kuufunga kabisa mlango wa bahari wa Hormuz.
Na msikilizaji, vita kati ya Iran na Marekani pamoja na washirika wake, licha ya kuwa na sura ngumu na athari pana za kimataifa, vinaweza kufupishwa katika swali moja kuu: ni upande gani utaweza kustahimili maumivu ya muda mrefu kuliko mwingine? Katika muktadha huo, uchambuzi unaosomwa na Iddi Ssessanga unachunguza mienendo ya vita, athari zake kwa uchumi wa dunia, mikakati ya pande husika na uwezekano wa mgogoro huo kufikia mwisho.
Kwanza, kupanda kwa bei ya mafuta kumekuwa silaha muhimu kwa Iran na udhaifu mkubwa kwa Marekani. Ongezeko hilo limeleta mshtuko kwa walaji na masoko ya fedha, huku usafiri wa kimataifa na shughuli za usafirishaji zikivurugika kwa kiwango kikubwa. Hali hii inaashiria kwamba Iran ina uwezo wa kuathiri vita kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwa kulenga mifumo ya kiuchumi ambayo nchi nyingi hutegemea. Kwa upande wake, utawala wa Marekani unaonekana kutambua hatari hiyo. Kauli za kutaka vita viwe vya muda mfupi zimekuwa na lengo la kutuliza masoko hata kama juhudi za kijeshi zinaendelea. Hapa tunashuhudia mgongano wa kimkakati, kudumisha shinikizo la kijeshi dhidi ya Iran huku ukijaribu kupunguza athari za kiuchumi ndani na kimataifa. Kwa Iran, changamoto kubwa ni kuhimili mashambulizi ya mara kwa mara ya anga kutoka Marekani na Israeli. Hata hivyo, hadi sasa mfumo wa uongozi na jeshi umeendelea kuwa imara. Wananchi, licha ya hasira dhidi ya utawala wa kidini, wameonekana kujizuia kuandamana kutokana na hofu ya mashambulizi na udhibiti mkali wa vyombo vya usalama. Hii inaonyesha kwamba uthabiti wa ndani unaweza kuwa nguzo ya ushindi kwa Iran. Shinikizo pia linaonekana kwa washirika wa Marekani katika kanda ya Ghuba ya Uajemi. Mashambulizi ya makombora na droni dhidi ya miundombinu ya mafuta, miji na rasilimali za maji yameongeza hatari ya kiuchumi na kibinadamu. Vilevile, Israeli inaendelea kukabiliwa na mashambulizi ya makombora yenye teknolojia ya hali ya juu, hali inayovuruga maisha ya kila siku na kuongeza taharuki ya kijamii. Kauli kali kutoka pande zote zinaonyesha kwamba vita vina mizizi ya muda mrefu ya kihistoria na kisiasa. Iran inaonekana kutumia mkakati wa kusababisha taharuki ya kiuchumi kwa kulenga usafirishaji wa mafuta na gesi kupitia njia muhimu kama mlango wa bahari ya Uajemi. Kusimamishwa kwa usafirishaji katika eneo hilo kunamaanisha athari kubwa kwa nishati, biashara ya kimataifa na hata usalama wa chakula duniani. Swali la ushindi linabaki kuwa tata. Kwa viongozi wa Iran, ushindi unaweza kumaanisha kuendelea kushika madaraka licha ya gharama kubwa. Kwa Marekani, malengo yanaonekana kubadilika kati ya kudhoofisha tishio la Iran na uwezekano wa kubadilisha utawala wake. Hali hii inaweza kupata nafasi ya kutangaza ushindi kisiasa, hasa kama uchumi wa Marekani utaanza kuathirika zaidi. Hata hivyo, kama vita vingesimama sasa, changamoto kubwa zingebaki. Moja ni mustakabali wa utawala wa Iran na uwezekano wa msimamo mkali zaidi. Nyingine ni hatima ya akiba ya urani iliyorutubishwa ambayo inaibua hofu ya mbio za silaha za nyuklia katika eneo hilo.
DW tunavuma kwa kishindo.